Tumekuja Tabora, wilaya Sikonge, kutoa elimu kuhusu Benki ya Maendeleo ya Kilimo, mikopo tunayoitoa, majukumu yetu, na tumeweza kuwapa elimu hiyo wafugaji wa nyuki wanaotoka kikundi cha Sikonge. Tumewapa na fursa pia kwamba wanaweza wakatutembelea Benki ya Maendeleo ya Kilimo hapa wilayani mkoani Tabora ili waweze kupata nafasi ya kupata mikopo, kwa sababu pia Benki ya Maendeleo ya Kilimo tunafanya kazi kwa ukaribu sana na mabenki takriban 16 kwa ajili ya kuweza kutoa mikopo kwa wakulima wadogo, hususan kupitia mfuko wa dhamana ya mikopo kwa wakulima wadogo. Wakulima hawa wamenufaika na elimu hiyo na tunashukuru sana uongozi wetu kututuma mahali hapa kwa kuwa hawa wakulima walikuwa hawafahamu Benki ya Maendeleo ya Kilimo. Na huduma hii au programu hii maalum kwa ajili ya kutoa elimu kuhusu ufahamu ya Benki ya Kilimo ni programu ambayo inaendelea na itaendelea, na mwaka huu tutaendelea kuwafikia wakulima wengi zaidi.
Wito wangu mimi kwa wakulima wa wilaya ya Sikonge ni kwamba benki sasa iko tayari kwa ajili ya kuwahudumia wakulima wote, hususan kwenye zao la ufugaji wa nyuki, mahindi na mazao mengine kwa ujumla. Kwa maana Benki ya Maendeleo ya Kilimo ndiyo taasisi ya fedha iliyo rasmi sasa kwa ajili ya kuwahudumia wakulima wote. Na lengo kubwa ni kuleta mapinduzi ya kilimo kutoka kwenye kilimo cha kujikimu kwenda kwenye kilimo cha kibiashara. Kwa kufanya hivyo sasa tutaweza kuwakomboa wakulima wote ambao walikuwa wanalima kilimo cha kujikimu na sasa waweze kuwa kulima kilimo cha kibiashara na kuleta mageuzi makubwa kwenye nchi yetu.
Ukweli tu niseme kwamba naishukuru sana serikali inayoongozwa na mama yetu mpendwa Rais Samia Suluhu Hassan kwa kuwaona watu wa chini ambao ni wakulima ili kujaribu kuwanyanyua kiuchumi. Tumenufaika sana na hii semina ya leo yenye lengo zuri ya kumuinua mtu wa chini. Tunasema asante sana. Nichukue vile vile nafasi hii kuwashukuru wawezeshaji wote tuliokuwa nao kwenye semina hii. Wametuelimisha vizuri na tumeelimika na tuko tayari kwa sisi wachache kwenda kuwaelimisha wenzetu walio wengi. Tutumie fursa hii ya mabenki yetu kuhakikisha kwamba uchumi wetu unapanda. Hivyo sasa, nawaomba sana wanasemina wenzangu, tuchukue haya mafunzo tukayatumie vizuri, kwa maana sasa tuachane na kilimo cha jembe la mkono, twende angalau kwenye mikokoteni ya wanyamakazi, aidha tuwe na matrekta kupita.
Nawashukuru sana TADB, nashukuru sana afisa nyuki, namshukuru sana afisa biashara, kwani kupitia leo nimefahamu kwamba TADB ni benki ambayo inamuendeleza mtu kwa ufugaji na kilimo na uvuvi pia. Na nitakwenda kuyafanyia kazi au tutakwenda kuyafanyia kazi kwa vikundi vyetu vya wafugaji nyuki wa kata ya Kipanga, na nitakuwa tayari kuhamasisha kina mama, kwani tumeshajua uthamani wa mnyororo wa ufugaji na pia benki inavyotujali.
Hii elimu kwangu binafsi nimepata mwanga na kuwa kwamba mimi ndio nitakuwa kama kiongozi au dira kuvishawishi vile vikundi ambavyo havijapata hii elimu ili wafahamu kwamba hii elimu inaleta mabadiliko ndani ya ufugaji. Kwa mfano mimi ni mzee, lakini kwa elimu hii imenipasa sasa kubadilika na ule ufugaji wa kienyeji na kwenda kwenye ufugaji wa kisasa ili kulinda mazingira na kuinua kipato cha ufugaji pamoja na kilimo cha kisasa.